Oh, keep it Sauti. All right, now subscribe. Bonyeza bonyeza bony bony. All right?
Hey, what's up my good people, it's your boy Mweusi Huru aka Black Bila Chesa, alafu plate number 254 representing kama kawaida. Kando yangu niko na bonge la star Njugush. Niaje niaje Njugush?
Nashukuru sana manze, asante sana manze, manze yani. Uko fiti bro?
Kabisa bro. Naona look umekubali mbaya.
Nashukuru sana, Yesu anasaidia. Yes manze. Ni Binit, inaitwa Binit.
Binit ni brand yako nimeona umeanzisha. How is it doing?
Nimeamua kuuza masweta. It's doing well. The first when we launched, manze ile stock tulikuwa nayo iliisha. So we had to go again na tuanze another stock. So right now we've restocked and so far so good. Yeah.
Is it only sweaters?
It's t-shirt, kuna t-shirt and December kuna kitu tunaenda kuachilia, sitaki kusema sana, but it's majorly kuna t-shirt, kuna sweater, kuna dresses, kuna ponchos, anything that you can think of in terms of huku juu. But for the ladies kuna skirt pia na inakaa fiti sana.
Sawa sawa bro. You are very close to Abel Mutua and Phil director na naona wametoa kitu kali sana. Hiyo cinema wametoa just the other day. How is it doing?
GLL, it's beautiful. I think now that's the next level. That's where the world is going. That's where the industry is going. The sense that you can be able to sell to your people directly, and that's what's happening. Hata kama ni kucharge ticket, ni mimi na charge. GLL ndio walicharge ticket zao. So in terms of return on investment, it's making a lot of sense because you'll bear me witness, production is very expensive. Kushika menje, kama menje yako sahi kadunda, unaweza sijui unaweza nini. So in terms of, because we've been having a lot of productions, but haziendi sana because we don't have capital. Now, watu wanauliza sasa, huyu alitoa mbili akaenda. So in terms of sustainability, in terms of supporting, there's a photo I shared about watu wakiwa on stage, the number of people that production supported. So if tunaweza endelea hivyo, because people are willing to support. Wase huko nje wana watch whatever you are putting out, the content. So that means kuna sustainability in the industry, in whatever we do. Yeah.
So are you planning to go that direction, you as a person?
Sisi sasa si ndio tulianza. We started with TTNT and for the Through Thick and Thin, it's my special. We did the first one. The second one ndio tulieka online. Tulikuwa tunafanya litmus test and that's what we tested before GLL. And TTNT 2 sold. We sold, I think, more than sahi tuna clock 40,000 links. And that went ahead to show that now this movie akina Abel had, the GLL film, ingesell because people are willing to buy. So yeah, now that's why pia tunauza hizi sweta. Hatuuzi any physical shop. So bado iko pale kwa website, mtu anaingia kwa website, ananunua your movie side, hii movie ananunua nguo.
What you're trying to say is online is the future.
Digital is the way to go because for the simple reason, anyone uko hapa, kama wale wase wawili, kila mtu ako kwa simu yake. Kabla aende, hata huyu ako kwa simu yake, kabla uende kwa TV yako, it will take you a while. Na ukienda kwa TV unaenda kuona sinema. So simu inakuwa the easiest. Even in our insights, tukiangalia wale watu wengi wamebuy hiyo movie, wamebuy my special, wamebuy hizi nguo, it's via devices za mkono. So that's where everyone is. That's where we are going.
Sasa we nacheki your whole family, you are a family man. Alafu uko na mtoi pale ako kwa industry pia umemuingiza the other day. Wife pia ako kwa industry, we mwenyewe uko kwa industry. How do you manage? Una manage aje family and usanii?
It's very easy as long as you are living the same life, because now shida inakujanga if you're faking one side of your life, inakuwa easier kuswitch, but it's the same life. What you see is what we have at home. So in that regard inakuwa very easy because I show you kile iko. Kama niko kwa shamba, niko kwa shamba, utaona hiyo. So it's never that hard because we are living life.
Your son Tugi is one of the richest toddlers in the country na ana earn through what the dad is doing. What inspired you to have him go your way?
I won't lie, I figured kuna life fulani nimempatia. So if today I'm no longer able to do what I do to be able to provide for him, what is he going to do? Will he be like, "Hey, wakati budake alikuwa, hey, walikuwa fiti"? So if I can be able to do that, so that God forbid niondokee, they can be able to do something with the mother, I'm okay with that. So at the end of the day, because at the end of the day musema it's about wewe unataka mjunior wako akae fiti, unataka mokoro wako akae fiti, unataka watu wako akae fiti. So if we can be able to achieve that, well and good. Yeah.
So bro, what do you think about every other artist anaenda online? Do you think that industry ya TV itakufa?
No. Ni kama redio haijai kufa, gazeti haijai kufa. So I think it is supporting each other. So like for example, that's why unacheki kuna mse ako kwa radio, ako kwa show ya radio, na kila time anashinda akirudia ni follow, ni follow, ni follow. Meaning there are a lot of people wanafikiwa na radio, TV na maybe hata magazeti hatuna. Kuna watu pia wako kwa billboard wenye hatuna. So they support each other. But in terms of mkulima mdogo, unaweza fikia watu wako wawili, but ukipata support ya TV yenye iko na mamilioni, sawa. Because what we need, personally, I don't need million people. I only need 100,000 people to believe in what we do, to be able to pay what I do. That's it. I don't need a million. But kuna watu wako nao millions, the radio station, the TV station, and that's their strength. So if I get support from them, well and good. But for now, wewe unataka kukulia jeshi yako kidogo.
Ah, hiyo ni sasa bro. Alafu what advice would you give any other comedian outside there mwenye anajaribu, industry ni ngumu, anang'ang'ana, what advice would you give?
Just keep doing you, because at the end of the day internet huchagua. Yani uzuri wa internet inakuwaga level. If you're good, you're good, and people are going to see you from afar. So as long as you're doing what you're doing, that's enough, because tunataka kitu mpya. Every time unaenda online unataka kitu mpya, you want something new. Yes, kuna Njugush, but nataka kitu mpya nicheki what's exciting, as much as kuna everything else. Yes.
What is your take on the gospel industry ya Kenya? What is your comment on the, yani entirely, what is your comment on the gospel?
I think one, I'm glad that people can be able to make money off their skill and what they do. Two, I feel there's a lot of whatever going on, but there are few remnants. Wacha niwaite hivyo, few remnants, because at the end of the day the industry will always be there. Hatuwezi sema ati sasa juu iko hivyo ati industry inaanguka, hapana. That's why nani ana launch album na tukakuja, and you've seen guys have showed up. Yeah. So in terms of the gospel industry, me I think ni mtu unajua at the end of the day ni wewe na Mungu wako. Exactly.
So what is your take on wasanii wale wanaacha gospel wanaenda secular?
Sasa as long as unajua wanafanya hivyo, hakuna mtu anafanya hivyo ndio I think whatever everyone is doing is to be able to put food on the table. Hata ukiona hiyo kiki yote, they are doing what they know best to be able to put on the table. Hiyo mambo ingine ya sijui nani hafanyi kulingana na Mungu, wewe mwenyewe una point kidole, wewe uko aje? So for me what I'd say is ikifika na mambo ya Mungu, kila mtu na Mungu wake. Because what we are doing here, we are trying to survive, and that's the bottom line. We are trying to survive. So in terms of judgment, sitaki kujudge sana juu maybe unaweza pata hata mtu anakuwa mgonjwa alafu nianze kumjudge. Yeah, so at the end of the day ni wewe na Mungu wako. Yeah.
Alafu kidogo kidogo tumecheki kuna wasanii wa comedy haswa wana fall into depression manzee, hawana do, sijui ni after corona ama what really happened. Does the industry really pay vizuri?
No, not entirely, because that's why we are trying, and that's why nimesema mi sihitaji millions of fans. I only need 10,000, 20,000, 100,000 to be able to believe in what I do and put money on it. Yeah. So you find that hakuna hizo platform, because before tulikuwa tunategemea TV, and you find TV cannot accommodate all of us. But now you find kuna mafans wako kidogo wenyewe wakikusupport unaenda mbali sana. So, and that's why I'm happy when people now tunaenda digital and we are doing everything that we can to be able to reach to people directly. So yes, pesa inakuwa ni issue, and for everyone 2020 was the hardest year. So siwezi sema ati hawakujipanga, tuache kuwaweka hiyo pressure. But what I'd say is we need to create more opportunities. We need to create more platforms to be able to make money flatly. So to be able to make money. So in terms of wako, yes, and it's all over. It's not only industry ya comedy. Na ndio musema hata hiyo kuwaste do, ati msanii kuna wakati alikuwa na do akawaste.
Tuko na maanko zetu tunajua walikuwa fiti sana wana drive, saa hii hawana hata place ya kuishi. So it's all over. That's a societal issue. But in terms of the industry, I'm happy for where we are, because now unacheki kuna wase wengi. Unacheki akina Crazy Kennar anafanya mambo yake pale, ana make do yake. Kuna Terence Side anafanya mambo yake, ana make do. Cartoon comedian, everyone, akina Mamito, tuna make do kila mtu kivyake na hakuna mtu anamalizia yule mwingine do. So for me, in terms of sustainability, I think digital hapo ndio tutaponea. Oh, keep it Sauti. All right, now subscribe. Bonyeza bonyeza bony bony. All right?